Usioweza kuharibiwa na magonjwa kirahisi, ambalo lilikuwa linafanyika kuanzia tarehe 14 mwezi wa 6 kwa muda wa siku 10 kutokea hapo.
Ndio. Naam.
Na kile kipande alichokuwa amekizungumzia, nikakumbuka mimi miaka 35 iliyopita niliotaga ndoto, najiona niko juu kidogo hivi, halafu hapo katikati kuna mwili kama lingozi bila ng'ombe.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa nasikia sauti inaniambia, angalia mwili wako ulivyoharibiwa na magonjwa.
Ndio.
Sasa mimi nikiangalia naona kwamba mbona halijakaa kama mwili, angalau hata lingelala hapo nikaona kakitu hata kama kamekonda kiasi gani, lakini kana inaonyesha kwamba huyu ni mtu hata kama amekonda ameharibiwa na magonjwa. Sasa baada ya hapo, na wakati naona hicho kitu, mimi sikuwa ninaumwa kitu kiwacho chochote. Ikumbuka kwamba ni miaka 35 iliyopita. Baada ya hapo nikashtuka, nikajiuliza ni ndoto namna gani, nikapiga magoti nikamshukuru Mungu. Nikakaa nisikilize kwamba labda nitapata maelekezo yoyote katika hiyo ndoto. Sikusikia sauti yoyote mpaka saa 4 asubuhi. Hiyo ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Nikaamka nikaendelea na shughuli zangu. Ile nanyanyuka naendelea na shughuli zangu, nasikia sauti nasema ngao, ngao, ngao. Ikasema mara tatu. Sasa nikajiuliza, ngao au neno hili nimelisoma kwenye kitabu cha Samueli ambacho nilikuwa nakisoma jana. Yawezekana ndipo nilipokutana na neno hilo. Nikachukua Biblia naanza kutafuta Samueli, nikasikia naambiwa fungua Waefeso 6:16. Inasema zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Nikasoma lakini sikuelewa, nikawa najiuliza hiyo mishale inazimwaje sasa? Ufahamu hauna. Nikaamua kuacha Biblia nikaendelea tu na shughuli zangu. Nikasikia tena kao, kao, kao mara tatu. Nikauza labda nilisoma kwenye Samueli. Nachukua Biblia kutafuta hiyo neno kao kwenye Samueli, nikaambiwa fungua Wakorintho wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 hivi. Sijui kama nitachukua muda nikisoma hilo neno hapo. Kwa sawa.
Nitaelezea baadaye. Naam.
Sasa nikasoma. Niliposoma baada hapo sikuelewa, lakini pia sikusikia nikisemeshwa tena. Kwa hiyo niliendelea kadri miaka ilivyopita. Baada ya miaka 5 tena nikaanza kusikia.
Naomba nisome kwa sababu inaendana na kubatili mauti. Inaendana na kubatili mauti. Katika fundisho ambalo nimesema kazi kubwa ambayo huwa nashughulika nayo, wanataka sana wewe uishi sana. Kikubwa tu umenisikia, umesikia neno la Mungu. Wakorintho wa kwanza wa pili sura 5 mstari wa kwanza inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. 4, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvikwa bali kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Yaani kile kinachosababisha watu kufa kimezwe na uzima wa milele ambao nimeongea. Amen. Endelea.
Asante. Kumbuka kwenye ile ndoto na ndoto unaona mwili wako ulivyoharibiwa. Na kwenye hilo neno nasema mimi na maskani yetu ya dunia ikiharibiwa, not neno kuharibiwa, tunalo kao litokalo juu.
Ndiyo. Na amen.
Sikuelewa kwa kipindi kile kwa sababu sikuwa naelewa sana
Na niende nao sambamba. Kao litokalo juu sio tutakalo likuta juu.
Ndio.
Kao litokalo wapi?
Juu.
Litatukuta wapi?
Hapa.
Tutavikwa wapi?
Hapa.
Hatutaenda kuvikwa wapi?
Huko juu.
Mwili ukiharibika hapa, kao la kufisha kile kilichoharibika, tutavikwa hapa. Hatuendi kuvikwa kule, tunavikwa hapa. Amen.
Natoka.
Sasa inaweza ikawa lugha ngumu kidogo, tuende mbele.
Kwa hiyo baada ya hapo sikuelewa chochote, sikuwa na ufahamu wote, kwa hiyo nikayaacha kama yalivyo.
Naam.
Kumbuka kwamba kipindi hicho nilikuwa sijaanza kuumwa, nilikuwa mzima kabisa kabisa kabisa, na pia nilikuwa nimeshaokolewa.
Naam. Mhm. Ndio.
Hapo ndio utambue kwamba shetani huwa haangalii kama umeokolewa, magonjwa hayaangalii kama umeokoka au hujaokoka.
Ndio.
Tumeokoka lakini tunaumwa. Hiyo ukubali ukatae, tunaugua tukiwa tumeokoka.
Mm.
Na mimi nilipatwa na ugonjwa huo nikiwa ndani ya wokovu, sio nje, kwa sababu wakati naona kitu hicho nilikuwa nimeshaokoka.
Mm. Mm. Na. Na. Na.
Nikaenda. Kwa hiyo siku hadi siku ule ugonjwa haukuja tu kwa ghafla na kunimaliza, hapana.
Na.
Uliingia kidogo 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 mpaka nikaja kujitambua kwamba nina kisukari. Ni miaka, ni miaka.
Ni miaka. Ndio.
Nikaanza kunywa sasa, kutibiwa na kunywa dawa, kwa sababu zile dalili nilikuwa naziona. Lakini siku moja nilikuwa nasikiliza redio asubuhi, nikakuta kuna tangazo, wanatangaza hawa ambao wanakuja kuwapima watu bure. Ilikuwa inafanyika nafikiri Tandika, na dalili walizozieleza nikakuta kwamba ni dalili zile zile ambazo ninazo, ndio nikajua kwamba kumbe ni kisukari.
Mm.
Nikatoka siku hiyo nikaenda kupima, nilikuwa sijala kitu chochote, wakakuta na 16.4 walikuta kuna.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakanipa na dawa wakanianzishia. Kwa hiyo nikaendelea kutumia dawa dawa dawa, kufuata masharti, vyakula, kila kitu, lakini wapi?
Mm.
Kwa hiyo kila siku nilikuwa ninazidi kudhoofu na kudhoofu na kudhoofu na kudhoofu.
Mm. Na.
Nilihangaika sana mahospitalini. Nilienda mpaka kupima Muhimbili, hata na mavyeti sikuja nayo, nilisha andikiwa kwamba kwa ajili ya sukari nilikuwa nashindwa hata kufanyiwa operation ya macho kwa sababu nilikuwa siwezi kuona jicho moja na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa hivi naanza kuona, unaona, lakini ilishindikana kufanyiwa operation Muhimbili, na nimeshalipia pesa na karatasi hizo ninazo, na kila nikienda kupima iko juu, wanasema hatuwezi kukufanyia, wakati wenyewe ndio waliniambia lipia.
Na. Na.
Kwa hiyo nikakaa katika maisha ya namna hiyo mpaka nikafika mahali nikachoka sana.
Na.
Kwa hiyo nilipokuwa nikiangalia katika mitandao, hali ambayo ilinizuia kwenda hata kanisani, nimesali makanisa mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo ilifika mahali hata akili, ukisikia kwamba ikija akilini kwamba umebanwa na mkojo, tayari ulishatoka saa nyingi.
Ndio. Mm.
Hiyo hali ilinizuia kusafiri, siwezi kusafiri hata kama ungekuwa mimi sikuwa na gari, lakini nilikuwa nakaa na mdogo wangu alikuwa anakaa kwangu ana gari, lakini yale mazingira hayakuniruhusu kuweza kusafiri na watu ndani ya gari, kwa sababu wakati wote wanajikojolea na vitu kama hivi.
Mm.
Nakumbuka kuna mchungaji mmoja ambaye hata aliwahi kunishauri kwamba vaa pampers na vitu kama hivyo, na akaninunulia akaniletea, nikavaa, lakini nikaona kwa sababu tunaenda kanisani kuanzia asubuhi, kutoka ni usiku, ile hali yani
Mm.
sikuiweza kwa kweli, unaona.
Na.
Kwa hiyo nikabaki na mapampasi na vitu kama hivyo. Siku hadi siku nilifika mahali nikawa na yaani unashtukia ghafla, unaweza ukawa unaharisha huku tumbo haliumi na ukaharisha kabisa yakaruka mpaka huko. Siku nyingine inakuwa magumu kiasi ambacho hata yani hayatoki hata wiki tatu, yanakuwa magumu kama pingili za mbuzi zilizoshikana sana.
Mm. Mm.
Unasikia yamekubana, lakini hata ukienda chooni hayatoki.
Mm.
Ilifika mahali sina jinsi ya kufanya, nilikuwa kwa sababu yamenibana na natabika, nilikuwa ninayapakua na vidole, kuyatoa, naingiza vidole hivi, natoa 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 natoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla nilitabika, na sina haya, sina sababu ya kumwonea shetani aibu kwa kusema haya, kwa sababu alininyanyasa.
Na.
Sihitaji kumwonea aibu. Alininyanyasa mno. Kama ni aibu, basi aibu ilikuwa ile niliyokuwa nikipakua mavi na vidole, au nikianza kuharisha, hata siwezi kuwahi kutoka kitandani, nitaharisha huko kitandani na vitu kama hivyo.
Mm.
Wakati mwingine ukilala unazimia. Mume wangu anaweza akafikiri kwamba labda amepumzika, akiniambia tu Mama Tommy habari za asubuhi, akiona kimya anasema ngoja nimwache apumzike.
Mm.
Kumbe nimeshazimia. Hata aenda kazini, akirudi ananikuta niko kitandani. Si jana alikoniacha ndiko hivyo.
Mm.
Mikojo itatoka hapo kitandani.
Mm.
Yaani ili mradi mateso makubwa. Kwa hiyo mpaka wakati nilipokuwa nimepata sasa hiyo laptop, nikawa siwezi kwenda kanisani, nikawa nafuatilia neno la Mungu kwenye YouTube kwa wahubiri mbalimbali waliokuwa wananani. Ndivyo nilivyompata na Baba Mbarikiwa.
Na.
Kwa sababu nilikuwa naangalia wengi tu, ndio nikakutana na hilo tangazo.
Na.
Kilichonishangaza ni maneno yaliyoko katika ule ujumbe, ile clip yake ni maneno yale yale ya Wakorintho ambayo nikajiuliza, mbona huyu anasema maneno yale yale?
Na. Mm. Mm.
Si ajabu huku ndio kwenye ufumbuzi wangu.
Na.
Ilikuwa mwezi wa 6, kumbuka miaka 35 sasa imepita, na nikiangalia alivyo nafikiri kwa hanijui, simjui, mpaka nilikuwa nasema yaani Mungu kwenda kunikutanisha.
Na.
Kwanza anaonekana ni mdogo ukilinganisha na miaka 35.
Na.
Sababu wakati anaonyesha vitu hivi alikuwa mdogo, kama amezaliwa alikuwa mdogo au hajazaliwa kabisa, kwa sababu nilikuwa sijaenda, simfahamu.
Na.
Kwa hiyo ikabidi nikawaambia ndugu zangu, nilikuwa sina nauli, nikaambia mimi iwe siwe, lazima niende, kwa sababu maneno aliyoyatamka ndio yale yale niliyoonyeshwa.
Na.
Inawezekana huko ndio kuna ufumbuzi wangu.
Na.
Kwa hiyo ndugu zangu wakanifanyia utaratibu, wakanipa na mtu wa kwenda naye, kwa sababu nilikuwa nikisimama tu naanguka, nilikuwa mwepesi kama karatasi, naanguka chooni, watoto wangu wananitunza, na mimi sina mtoto wa kike, ni wa kiume, wanakuja wananizoa hao hao, sina jinsi, unaona.
Na.
Kwa hiyo wakafanya utaratibu, akapatikana mtu akamlipia nauli, nikaenda Mbeya. Na changamoto ilikuwa baridi, kwa sababu mimi sijawahi kukaa kwenye maeneo ya baridi. Najiuliza inakuwaje, inakuwaje? Lakini Mungu nikasema hapana, nikisema niende mwezi wa 12 hili somo halitakuwepo, kwa hiyo halitakutana na mahitaji yangu, lazima niende mwezi huu huu na baridi iliyopo, vyovyote vile itakavyokuwa, kama kufa ni huko.
Mm.
Na wengi walijua kabisa kwamba huyu sasa anapata nini, kwenda kutusumbua tu, kwenda kukodisha gari kurudisha maiti nyumbani huko Dar es Salaam.
Na. Mm.
Kwa hiyo nilienda, nilipoenda wapendwa, nilikuwa natetemeka, naweza kushika hata hii maiti, nilikuwa natetemeka, yaani natetemeka, siwezi hata nikienda hivi nayumba, nataka kuanguka.
Mm. Mm.
Nilipofika katika lile kanisa, mimi nitawaambia tu siri, siri kwa anayetaka kuponywa, kwa sababu Yesu anasema akawaponya wale waliotaka. Kwa nini waliotaka?
Ndio.
Ina maana yeyote atakayetaka, sio kila mtu anayetaka kuponywa, kwa sababu tunapoenda kwa Yesu inabidi twende katika utaratibu wa kimungu kama Yesu atakavyo, sio kama sisi tutakavyo.
Na. Mm.
Kwa hiyo ndio maana wale waliotaka walipokea.
Na. Na.
Walikuwa wagonjwa wengi kipindi kile, lakini walioponya ni wachache.
Na.
Ina maana ni wale waliotaka ambao ndio waliwaponya.
Na.
Sasa nilipofika pale hawabembelezi mtu wa Mungu, hawabembelezi mtu wala hawana macho ya kuangalia mtu.
Amen.
Umeanguka, hukuanguka, hakuna wa kukuzoa, hakuna aliyekuita. Kama ulipata hiyo klipu, basi aliyekukaribisha kwa huko ni Yesu. Kwa hiyo hawajali kama wewe utaomba umelala, umesimama, lakini watakachoweza kukuongoza hapo mbele ni kwamba omba mwenyewe.
Mm. Omba.
Hakuna anayekuombea, ninaenda mwenyewe huko.
Omba mwenyewe.
Na nilikuwa naanguka ovyo, hakuna aliyeshughulika. Walijua kwamba maadamu amekuja kwa Yesu, hilo wingu litakaposhuka naye atapokea, na ndivyo ilivyokuwa. Nilienda naanguka, nilirudi natembea mwenyewe.
Mm.
Na kuanzia hapo nimekuwa ninaenda.
Amen.
Mwezi wa 6 nimeenda, mwezi wa 9 nimeenda, mwezi wa 12 nimeenda, na mwezi wa 4 nitaenda.
Amen.
Kwa hiyo pale sana sana utaulizwa hapo mbele, omba, omba mwenyewe, mweleze Mungu, mwambie Mungu. Kwa hiyo wanakuelekeza kwa huyo Yesu.
Mm.
Watu wa Mungu, wachungaji wataombea watu wangapi? Hao wachungaji wetu wataombea watu wangapi? Kila mtu tafuta roho, yani kule unakemewa kabisa kwamba wavivu.
Mm.
Maneno ni makali makali kiasi ambacho ni kama ukiingia jeshini uraia unaishia mlangoni.
Mm. Mm.
Kama ukienda kwamba ukipata shida usiku umempigia mchungaji simu, mchungaji naomba niombee.
Mm. Mm.
Mtoto akipata tatizo, mchungaji niombee.
Mm.
Uvivu, tutakufa kwa ajili ya uvivu.
Mm.
Huyo mchungaji ataombea watu wangapi?
Mm.
Ni uongo, hawezi. Watu ni wengi, kila mtu ampigie simu aombe, kila mtu ampigie simu aombe.
Mm. Amen.
Kazi yao ni kutuelewesha ukweli wa Kristo, na kila mtu amwendee Kristo yeye mwenyewe anayetaka.
Amen.
Neno la Mungu linasema akawaponya wale waliotaka.
Mm. Mm.
Ukitaka, ukiona ni mzigo kuomba, Magufuli amejenga hospitali nyingi tu sasa hivi, unaweza ukaenda kusota.
Mm. Mm.
Ukisikia watu wanavyosota Muhimbili, ukisikia watu wanavyosota katika mahospitali, na wewe mwenyewe unayemsotea naye anaumwa vile vile.
Mm. Mm.
Si la mtu huku, hakuna kanisa huku la mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Lakini kile nilichokiona pale, niliporudi nikiwa nyumbani kwangu, niliendelea kufanya maombi ya masaa mawili mpaka leo kuutunza ule muujiza. Kuanzia niliacha kunywa dawa kuanzia tarehe 17 mwezi wa 5 kabla sijaenda. Nikawa nimechoka kabisa na dawa. Zimenichosha, nikasema basi lolote liwalo na liwe. Wakati nasubiri tarehe 14 mwezi wa 6. Na nilipoenda nilipofundishwa, nikaanza kuwa natembea. Nakumbuka wakati nilipokuwa nikiomba, huyo binti ambaye amekuja kunani hapa aliniashiria kwamba hebu omba kwa kutembea. Mimi nilikuwa nakaa nashikilia kiti au dirisha, asijue kwamba nilikuwa sina nguvu, ndio maana nilikuwa pale. Kwa hiyo sitembee. Nilipomtii tu naenda, nilishtukia nimezungushwa hivyo, ile nataka kuanguka, nikamshika yeye mwenyewe, akabaki ameshangaa. Hakunisemesha na mimi sikumsemesha. Kwa hiyo mateso ni mengi watu wa Mungu, lakini Yesu anaponya.
Amen.
Kanisa la Mungu, Yesu anaponya.
Amen.
Kanisa la Mungu, Yesu anaponya.
Amen.
Anaponya kabisa. Mimi ni mzima, sijanywa dawa mpaka sasa. Vile vitu nilikuwa siwezi kuvinywa, na kunywa sukari sasa hivi, na kunywa chai sukari, na kunywa soda, na kunywa chochote, keki hakuna, na dawa haingii mwilini. Na kila siku lazima niende hayo masafa. Masaa mawili ni lazima. Hata kama sijaja hapa, sitaka kutegea kwamba kisa nakuja hapa basi nitegee masaa mawili.
Amen. Amen.
Kuwe na ibada, kusiwe na ibada, masaa mawili ya wewe mwenyewe binafsi ni lazima. Na kwenda juu, ukiweza kwenda juu nenda juu kama masaa matatu manne, lakini usipunguze masaa mawili. Uvivu utatugharimu. Uvivu ndio unaotugharimu. Tuko hivyo tulivyo kwa sababu ya uvivu, sio kwa sababu Yesu aponye.
Amen.
Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya uvivu.
Amen. Amen.
Tumezoea wachungaji ndio watuombee. Wataombea wangapi? Kwa hiyo mimi napenda kuwatia moyo kwamba mpaka sasa Yesu Kristo ndiye yule yule jana na leo na hata milele.
Amen.